Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika siasa za Kenya. Waswahili walisema ya kwamba leo ni leo, msemaye kesho ni muongo. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula leo aliona moto. Aliweza kuhudhuria mazishi katika kaunti ambayo amekuwa akiongoza kama seneta kwa muda mrefu kabla achaguliwe ama kuteuliwa kuwa spika wa bunge la kitaifa kule Bungoma. Wakati alikabidhiwa kipaza sauti, nyimbo makelele za kusema one term, one term zikatanda hewani, jambo ambalo liliweza kumlazimisha Wetangula kukasirika, huku akitoa matamshi ambayo huwezi kuyaamini, kumaanisha makelele ya kusema one term walikuwa wanamfukuza ili asije akaongea. Wetangula alipokasirika, tusikize vile aliweza kusema.
Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele. Huyo kijana mwenye kofia ya military nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and misconduct yourself.
Sauti hiyo ni ya Moses Wetangula. Alikasirika. Kabla nizame kuundana, shukuru kwa ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na washa kengele. Karibu. Amesema huyo kijana ambaye anapiga kelele hapo nyuma, nimekuona, naweza tuma polisi wakuchukue sasa hivi. Kisha akasema, mimi kama kiongozi wa hapa, wacha tu niwaambie, ukitaka makelele enda huko barabarani, pigia magari makelele, wala sio hapa. We will not allow. We want to see discipline in our community. Alikasirika. Makelele ya one term yalikuwa yametanda mazishini. Sasa nataka tuchanganue kwa undani kwa nini Wetangula ambaye ni speaker aliamua kukasirika akiwa kwa mazishi. Number one, one term movement imeenea. Jambo hili limeonekana kushika kasi hadi nyumbani mwake Bungoma, na sasa hawezi kuruhusu kupigiwa makelele ya one term. Ndio maana akakasirika kama njia moja ya kutuliza wimbi la makelele ambayo yaliweza kutanda kwa mazishi. Aliyeanzisha mchakato wa one term sio mwingine ila tu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na Moses Wetangula alikuwa bungeni wakati mswada ulipofikishwa pale, hakumtetea, naye alionekana kushiriki kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Sasa one term hiyo ikaanzia hapo na imeshika kasi kila eneo hadi nyumbani mwake Bungoma. Number 2, kwa nini alikasirika? Moses Wetangula is defending his position in the government against one term movement. Yeye kama kiongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, uwepo wa Edwin Sifuna huenda makali ya kisiasa ya Moses Wetangula yatashuhudiwa. Na yeye anataka kutetea nafasi ambayo anashikilia serikalini, lazima akasirike ili aitetee na atetee mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto kwa kunyamazisha wale ambao wameanza kuimba na kupiga makelele one term, one term, one term. Kwa Kwa hivyo katika uchaguzi ujao wa 2027 tutakuwa tunashuhudia mengi, na hapa katikati tutakuwa tunashuhudia mengi, lakini kile ambacho tunaomba kutoka platform yetu ya Omokenya TV ni utulivu, amani, umoja, upendo, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na uchaguzi unakuja na unapita, na sisi tutasalia kuwa Wakenya. Hatuwezi kubadilika baada ya uchaguzi. Tutaendelea kuwa marafiki. Hatuwezi kujihusisha katika vita. Sisi ni Wakenya, marafiki, na tutasalia kuendelea kusaidiana, na siasa zinakuja once for every 5 years. Tudumishe amani. Makasiriko haya ni kwa sababu ya mchakato huu one term umeweza kushika kasi. Na hata upande huu mwingine, Rigathi Gachagua anaendelea kutoa vitisho na kusema ya kwamba ni one term. Leo nilimfuatilia, niliona akishambulia Rais William Ruto naye, na Ruto akaweza kumshambulia. Kwa hivyo ni kushambuliana sasa, ni kwa sababu tumekaribia uchaguzi wa 2027. Ndio maana nikasema hapa katikati tutakuwa tunashuhudia mengi. Uvamizi mkubwa haswa katika sekta ya siasa, unaambiwa hadi neno ambalo huliwezi kulielewa lilitoka wapi na hata wewe mwenyewe hulijui. Siasa ziko hivyo katika taifa letu la Kenya. What do you think? Je, mambo haya makelele ya one term yanaweza kubadilisha fikira za Wakenya kuchagua viongozi tofauti 2027? Makelele ya one term yanaweza kubadilisha fikira za Wakenya kuchagua viongozi wageni in the next general elections 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini niko na ombi moja tu. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, please consider subscribing. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.